Yes, mambo vipi my people? I hope mtakuwa mko poa. So nataka niwajulishe kitu kimoja ambacho kimenikata sana. Kuna utapeli ambao umeingia. Kuna watu wanajifanya kwamba wao ni Dnyota Travel Agency, wanajifanya kwamba ni mimi. Wanawatapeli watu, wametengeneza website, wametengeneza account kibao na vitu kama hizo, na namba zao, wana namba ya US, wana namba ya TZ. Wanajifanya kwamba ni mimi, wanakuambia kwamba wanaweza kukusafirisha kwenda Marekani kwa shilingi dola 200, sijui dola 1000, sijui vitu kama hizo. Nimepewa hizo taarifa leo na watu kama watatu hivi kwamba wao watu wameanza kufanya utapeli wa namna hiyo. So nataka niwataarifu, kuweni makini na usije ukatapeliwa. Usije ukatapeliwa na jitahidi sana kuwa makini. Mimi nina namba mbili tu, ambao namba yangu ya Bongo ni 0710 655529. Narudia tena 0710 655529. Hiyo ni namba yangu ya Bongo ya kwanza, na namba yangu ya Marekani ni jumlisha 1 516 778 32 53. Narudia tena jumlisha 1 516 778 32 53. Sina namba nyingine za aina yoyote zaidi ya hiyo. So utakapoongea na wao watu matapeli, wakija wakikutapeli, usije ukanipa mimi lawama, kwa sababu na nyinyi mnapenda sana chip chip, matokeo yake ndo mnatapeliwa. Mtu anakuambia eti dola 200 atakusafirisha kupeleka Marekani. Wewe Marekani utafikaje kwa dola 200? Wakati dola 200 yako unaweza kufika tu mkoani basi umalize. Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu, na naomba nisaidieni kama mkiwaona huko au wakiwa text namba zao ziripoti, ripoti kwenye WhatsApp, ripoti hizo website zao, ripoti hizo account zao za TikTok, sijui Facebook, wherever walipokuwa. Naona wako Facebook pia. Ripoti kwa Facebook ili wasije wakatapeliwa na wengine. Najua mtatapeliwa wengi sana kwa sababu wengi mnapenda sana chip chip, na wale wamewaambia sijui dola 200 tunaweza wakawasafirisha kwa meli, eti na meli pia wanasema wanaweza wakawasafirisha kwa meli. Wewe utaenda kwa meli Marekani ndugu yangu, tutakaa miezi hata 6 hujafika. Kuweni makini basi, msije mkatapeliwa, nawapa hiyo taarifa. Na ninachokifanya sasa hivi, kama wewe ndo ambaye unafanya hivyo vitu vya utapeli, na kuona, nitakutrack na nitakukamata na nitakulipisha. Sawa? Na polisi kama wote nitakutafuta, nitakutrack ulipo, tutakukamata, namba zako zote zipo tayari nazo, kila kitu kipo. So kuwa makini, tutakukamata. Acha hiyo tabia ya utapeli na acha kutapeli watu kwa kutumia jina langu. Achana na hiko kitu, utapata kesi kubwa, utakuja kupata matatizo wewe na familia yako baadaye. Usijifanye unajua sana kutapeli au una haraka sana kufanikiwa kimaisha. Mimi nimepambana kulitengeneza hili jina, nimepambana kutengeneza kampuni yangu, nimepambana kutengeneza vitu kibao mpaka hapa nilipo, na nafanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo usije ukaniharibia uaminifu wangu kwa watu wangu kwa utapeli wako. Mimi sikufahamu wala sikujui, lakini sasa nitakujua na nitakufahamu na nitakukamata. Kuwa makini. So nawakumbusha ndugu zangu sasa, msije mkatapeliwa, nawaambia tena, msije mkatapeliwa. Kuweni makini, huyo ni tapeli mpya, na naomba ripoti namba yake mkiiona huko. Ana namba ya Marekani na namba ya Bongo, ana website ya Facebook na website ya kawaida, na ameweka lote jina langu, ameweka D Travel Agency, na mimi kwenye kampuni yangu nimeweka D Travel Agency. So kuwa makini, asije akawatapeli, kwa sababu hadi logo yake pia kaweka ya kwangu, kila kitu. Kuweni makini, naomba msaidie kuripoti vitu vyote hivyo, haiwezi kuondolewa ili wengine wasije wakatapeliwa, wengine na wengine. Tuko pamoja ndugu zangu, nataka niwape tu hiyo taarifa, na naomba wapitisheni na taarifa hiyo pia na wengine na wengine wote wafahamu nini kinaendelea. Tuko pamoja basi.